Wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi.
VETA ni taasisi muhimu sana katika mipango ambayo tumejiwekea kama serikali ya awamu ya tano. Kama wote mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo imejipambanua kuhakikisha kwamba nchi yetu inafikia uchumi wa kipato cha kati, uchumi ambao ili uweze kufanikiwa tunahitaji viwanda vya aina vyote, lakini vile vile ni uchumi ambao lazima ujengwe kwa kutegemea sayansi na teknolojia. Sasa kama unataka kufikia kwenye uchumi wa viwanda, haiwezekani ukafanikiwa kujenga uchumi wa viwanda kama hauna mafundi. Kwa hiyo ufundi, elimu ya ufundi ni moja kati ya vipaumbele vikubwa sana vya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa nini ufundi? Wote ni mashahidi kwamba tokea Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aingie madarakani, kumekuwepo na uwekezaji mkubwa sana wa miradi mikubwa ya miundombinu, lakini vile vile katika kipindi cha miaka mitatu tu tuna viwanda vingi ambavyo vimetapakaa katika nchi yetu. Sasa mradi mkubwa kwa mfano kama kujenga reli ya kisasa standard gauge, ambao wote mmefahamu, nafahamu kabla mjaja hapa wengi mmeanza kuona reli hiyo ikiwa inajengwa. Nani anajenga reli hiyo? Haiwezekani ukataka kujenga reli ya kisasa kwa hiyo kutoka katika nchi yetu kama hauna mafundi. Nani baadaye ata maintain? Mainjinia ni watu wanaovaa suti, wanaokaa kwenye na laptop, wanaopiga simu, wanavaa tai, lakini wale wanaofanya kazi ni mafundi. Kwa hiyo haiwezekani ukajenga uchumi wenye miundombinu ya kisasa na uchumi wa viwanda kama hauna mafundi wa kufanya kazi kwenye hivyo viwanda. Wote mnafahamu kwamba nchi yetu imeingia mkataba na nchi jirani ya Uganda kujenga bomba la mafuta kutoka Hoima mpaka Tanga, bomba ambalo linapita nchini kwetu kwa zaidi ya kilomita 1000. Nani anajenga lile bomba? Nani anaenda hasa kushika spana na zana za ufundi kujenga? Ni mafundi, sio injinia, sio wewe mwandishi wa habari, sio mimi mwanasiasa. Wanaofanya hiyo kazi ni vijana. Kwa hiyo kwa uchumi ambao tunataka tuujenge, tunahitaji nguvu kazi iliyobobea kwenye ufundi wa aina mbalimbali. Sasa anayesimamia upatikanaji hao mafundi kwa kiasi kikubwa ni VETA, na ndio maana nipo hapa kuja kuendelea kuwasisitiza kwamba taifa linawategemea sana katika kutengeneza nguvu kazi ambayo ni bobezi, nguvu kazi ambayo itatusaidia katika kujenga uchumi wa viwanda.
Tanzania ijayo inahitaji nguvu kazi yenye ujuzi